Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na programu ya kitabu chetu Al-Usulu Athalatha. Tulifikia sehemu inasema i'lam rahimakallah, fahamu Allah kurehemu, annahu yajibu ala kulli muslimin, ya kwamba ni wajibu wa kila Muislamu mwanamme wa muslimatin, na kila Muislamu mwanamke, taallumu thalathi hadhihi almasail, kujifunza haya mambo matatu, wala amalu bihinna, na kuyaweka katika matendo na kuyafanyia kazi. Masala ya kwanza, alula anna Allaha khalaqana, kwamba Allah ndiye aliyetuumba, hilo tulilisoma. Warazaqana, na kwamba Allah ndiye anayeturuzuku, na hilo tulilisoma.
Ndio.
Walam yatrukna hamala, wala hakutuacha bila makusudio, na hilo tulilisoma. Leo tunaanza bal arsala ilaina rasula, bali alitutumia mtume. Faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume huyo ataingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, na atakayemwasi mtume huyo ataingia motoni. Sheikh akatupa na ushahidi kauli ya Allah, inna arsalna ilaikum rasula, hakika sisi tumekutumieni mtume, shahidan alaikum, aje kuwa ni shahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyomtuma mtume Musa kwa Firaun. Faaswa firaunu rasul, Firaun akamwasi mtume Musa. Faakhadhnahu akhadha wabila, tukamchukua mchukua maangamizo, adhabu ya kumwangamiza. Na hapa ndiye mwisho wa masala ya kwanza. Tutaanza kutizama bal arsala ilaina rasula, Allah akatutumia mtume. Ay anna Allah azza wa jalla arsala ilaina ma'shara hadhihi al-ummati ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Allah alitutumia kauagizia umma huyu, umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume anaitwaje? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaina ayati rabbina, ili atusomee maneno aya za Mola wetu mlezi, wayuzakina, na atutakase, wayuallimuna alkitaba walhikma, na atufunze kitabu ambacho ni Qur'ani, na atufunze hikma ambazo ni suna zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haiwezekani kwamba sisi tumeletwa hapa duniani kiholela tu, na ndiyo maana Allah akatutumia mitume kama arsala ila man qablina, kama alivyotuma kwa waliokuwa kabla yetu. Allah aliwatumia mitume. Kasema Allah katika suratu Fatir, aya 24, Allah anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, na hakuna katika kila umma isipokuwa alipita humo mwonyaji. Kila umma Allah aliwatumia mtu wa kuwalingania. Kwa hivyo hakuna ujanja kwamba mtu kakwepa, mimi sikuwa najua. Watu leo wamejifanya wajanja. Mwanamama anakataa kuja kwenye kikao eti hoja. Siku ya kiyama wakimuuliza kaburini, wakimuuliza wana sasa wewe ni aje? Mimi sikuwa naenda kikao sikuvijuaga. Yaani ndo hoja hiyo. Kumbe hilo hilo la kutohudhuria kwenye vikao ulipuuza kitabu cha nani? Cha Allah. Ndio maana jamani, Allah akikuchagua kuhudhuria kwenye kikao, Mshukuru sana. Tuna kina mama wengi tuko nao hapa majirani hapa. Hivi tulikuwa tunaongea, wamekaa hapa na nini? Hapa tu. Wanapiga story hapa. Wallahi unauona uchaguzi wa Allah. Anasema ndani ya Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, kwamba Mola wako anaumba atakavyo na yeye ndiye anachagua. Unaona leo mtu ukipata ujumbe, imekuja kadi hapa mkikao, anasema bana Sheikh Jabari, nichagulie kina mama watano wataenda kuonana na rais, si mtagombana kuwapata wa mama. Sheikh usipendelei, Sheikh usipendelei. Yaani kila mmoja anataka na awe yeye. Hicho ni kikao cha rais wetu mpendwa. Sasa hichi ni kikao cha nani? Wallahi wa billahi wa tallahi, tuko hapa, tuko pamoja na malaika. Wallahi, hadithi nyingi za Mtume zinaashiria jambo hili. Kwa hivyo Allah akikuchagua nafasi kama vile, usirudi nyuma. Asikupangie ibilisi vitu vya maajabu ajabu. Inafika siku ya kikao asubuhi atakuletea mara sijui mtoto, mara shangazi atakupigia simu atakuja, mara usikubali. Maana ukija tutaenda wote kwenye kikao. Sasa leo leo sita kwenye kikao, shangazi alikuwa anataka kunitembelea. Aha. Mlete na yeye hapa shangazi. Usikubali. Allah aliwatuma mitume wanakuja kutusomea kitabu cha Allah na wanatufunza sunna kama alivyotuma kabla yetu. Katika kila umma Allah alituma mjumbe. Na nawaambisheni ukweli dada zangu, wallahi tuna vikao vingi, lakini vikao ya tauhidi vidogo. Juu asili ya tauhidi ni kisomo cha kusambua, sio cha kuwakusanyisha watu. Asikudanganyagi, tauhidi ikiingia sasa inaachanisha. Haki ni haki, batili ni batili. Mama yako mzazi ni mushrika, hamtaishi naye vizuri, hautavunja haki zake, lakini mambo yake hautomkubalia hata kidogo. Umeshapata tauhidi kwenye roho, havikubaliki. Tauhidi haikagi na kubali hicho kitu. Tumshukuru Allah. Wala budda, na ni lazima, an yursila ila al-khalqi litaquma alayhim al-hujja. Ni lazima ndugu zangu iwe hivyo. Allah katuma mtume ili atusimamishie hoja. Kusimamishia hoja ni Kiswahili cha dini, maana yake usiwi na la kujibu mbele ya Allah, eti sikuambiwagwa, mashehe hawakuaga. Watu ambao mimi na huruma nao sana, Kongo ile nchi ile Kongo ile, kuna nafasi unatembea mle ndani, unafika mle ndani ndani ndani, hawaelewi chochote cha Uislamu, hawaelewi kabisa. Na mimi kama sio hizi vita, ningekuwa siko karibu. Huko Burundi mashe kule. Basi Allah atupe usalama na wape usalama. Kwa hivyo Allah anatutumia mitume ili usiwe na hoja kujitetea. Hilo ni la kwanza. Waliyaabudu llaha, sikiliza la pili, na ili watu wamwabudu Allah bima yuhibbuhu wa yardahu, kwa yale ambayo Allah anayapenda na anayaridhia. Hapa watu wa bid'a ndio kwenye wanaangukia kumwabudu Allah katika mambo yenye Allah hayajui. Yaani chini tunatakiwa sisi tukifanye kuwa ni ibada, tumefundishwa na mitume. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza kiwa ni kitu ambacho Allah anakipenda na sio kukipenda, tunalafanyaje? Anakiridhia. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema, sikiliza hii aya. Inna ni sura gani? Suratu Nisai, kuanzia aya ya 163 Mpaka 165. Sasa 63 65. Allah anasema inna auhaina ilaika, anamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi tumekufunulia wewe manabii Muhammad, tumekupa wahi kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyompa wahi mtume Nuh, wa nabiyina min ba'dihi, na manabii baada yake. Wa auhaina ila Ibrahim, tulimpa wahi Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaq na Ishaq, wa Yaqub na Yaqub, wal asbat, na manabii waliokuwa katika makabila 12 ya Bani Israil, al asbat, ambao ni katika kizazi cha nabii wa Allah Yaqub alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, wa Isa na mtume Isa, wa Ayub na Ayub, wa Yunus na Yunus, wa Harun na Harun, wa Sulaiman na Sulaiman. Hicho ni kikosi cha manabii hicho. Allah anasema wa ataina Dauda zabura, na nabii Daud tukampa kitabu kinaitwa Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum alayka. Allah anamwambia mtume, kuna manabii, kuna mitume ambao tulikuelezea historia zao, tuliwasema ndani ya Qur'ani, na hao wamefika takriban 25 wenye Allah amewataja ndani ya Qur'ani. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, wako mitume ambao tulikuelezea habari zao huko mwanzo. Wa rusulan lam naqsusuhum alayka, na kuna wengine Allah hakungoja kumwambia mtume kwa wingi wao. Na ndiye maana akasema mtume katika hadithi nzito kwamba siku ya Kiyama hali itakuwa nzito wallahi. Mtume anasema atakuja siku ya Kiyama nabii hakuaminiwa isipokuwa na kakundi kadogo kama vile watu 10 na ngapi. Miaka yote amewatolea watu mawaidha, watu 10 na ndio wamemkubali, akabakia kwenye msimamo mpaka akafa hivyo. Haki dada zangu haihitaji idadi. Haki haihitaji idadi. Sio mpaka tuwe wengi. Mbona mnaanza tia hapa? Mkiacha moyo wote kuja, nikabakia na hawa watoto wa binti zangu. Ndio unaweza kufunga darasa. Hata darasa linaendelea, tunasema sio Warundi ukuri kwamye kama kawaida. Sio idadi. Ce n'est pas la quantité qui compte, tunasema ni Wafaransa, mais c'est la qualité. Idadi sio lazima. Lakini wakija wengi tunasema alhamdulillah. Kama wakuja tunaendelea tu. Sasa wose, lakini she, naona watu kwenye kikao wameisha, ndoni unanitisha? Unanitisha? Mimi ninakuja hapa, nakuja na kutia kisomo changu kwa wale wenye wako hapa, na sibadili. Hata msikitini mimi nakuaga hivi. Naingia msikitini nakuta kwa watu watano. Ndio ndio wanasikiliza darasa. Sibadili eti kwa kuwa wamebakia watano, acha lile lile nimeandaa nyumbani alitoa, hawa ndio wamechaguliwa na nani? Wape hao. Wape tena kisawasawa. Tena ninalitoa kwa jazba, sio mchezo. Sasa sio lazima. Mtume alilingania watu miaka hata watu 20 hawakufika. Nabii Nuhu alilingania miaka 1000 kutoa 50. Inabakia ngapi? 900, na hiyo ni miaka ya dawa. Watu hawakufika 200. Miaka 950 kupata watu 200. Kwani aliacha? Hata na ndio alitoa usulubu zote za dawa. Kwenda masokoni anatangaza, kumfuata mtu mmoja mmoja anamwambia. Hata wabubu walikuwa wakianza mawazo wanatia vidole masikio hivi. Anawatolea kwa ishara. Wanampiga nazimia siku tatu, akizindukana istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ndugu zangu, muombeni Allah msamaha, ni Mungu ya msamaha. Dawa dada zangu, hatuendi na wingi lakini tuitane tuwe wengi ili watu tupate faida. Hichi kisomo hichi na venye viko nyuma. Tumuombe Allah atukaze. Tauhidi ni visomo ambavyo watu wanakimbiaga. Mtu anakuja leo leo nampiga bomu. Leo ile shehe wenu. Na sasa leo leo anaanza Sema mimi sikusema wala hata sikujui. Mimi nasema nyewe imeandikwa mkitabu. Jikaze dada yangu, jikaze. Msafara wetu ni mzito. Ibilisi anakuleta ikifika tu Jumamosi, Sheikh, leo nimepata na tushuhudi shuhudi, mbona Kiswahili? Nimepata na tushuhudi shuhudi ndio tumeniziwia. Tushuhudi shuhudi kuziwia kweli. Vunja wewe ushuhudi shuhudi. Ipange Jumamosi hii ni ntabanduka. Hii ni mimi na Allah. Acha mchezo. Allah anaendelea anasema kuna wengine mitume nilikukungoja kukwambia, ndio wale mtume anasema kuna mwingine nabii alitoa dawa akapata watu watano. Mtume anakwambia siku ya kiyama nitaona kuna mtume atakuja iko na watu wake wawili ndio alimwamini. Maswahaba wangapi? Wawili. Na mwingine mtume atakuja na swahaba wake mmoja. Na mwingine mtume atakuja, wallahi miaka yote alihubiri, alitoa mawaidha, hakuna hata mtu mmoja alimwamini, akaja peke yake mpaka mbele ya Allah. Wallahi. Lakini hakuacha kazi ya dawa. Ndio Allah anamwambia mtume, na kuna wengine mitume sikungoja kuambia, wakallama Allahu Musa taklima, na Musa nilimsemesha ukweli wa kumsemesha. Kisha Allah akatupa kazi za mitume, rusulan, hao manabii, hao mitume, mubashirina wa mundhirina, ndio kazi mbili za manabii na mitume. Mubashirin, kuwabashiria watu habari njema, mkifanya mazuri kuna radhi ya Allah na pepo. Wa mundhirina, na mkifanya mabaya kuna laana ya Allah na moto. Ni wewe hapa katikati, imma shakira wa imma kafur. Una khiari wewe mwenyewe uchague, na wewe mwenyewe wallahi unajijua uko wapi. Sio kwa kila mmoja anajijua yuko wapi. Kwani matendo yako unawaficha watu na roho yako unaificha? Si unajijua mwenyewe. Allah akasema kwa nini ametuma wa mitume? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, ili watu wasije kuleta hoja baada ya kujiwa na mitume. Wakana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wala yumkinu an na'budu Allaha bima yardahu illa an tariqi rusuli alayhimus salatu wassalam. Hatuwezi kumwabudu Allah katika mambo yenye Allah anayaridhia isipokuwa katika kupita njia waliopita mitume. Watu wa bid'a jamani, watu wa bid'a. Mtasema nini siku ya Kiyama? Mtasema kuna watu wataaibika siku ya Kiyama. Kuna kisima kinaitwa Al-Kauthar, inna a'tainaka Al-Kauthar, kisima ambacho nabii mwenyewe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake atatunywesha maji katika hicho kisima. Bwana Bushra, tafadhalini, tukiwa wote mimi naenda mbele. Mridhie hicho kitu, anza kubaliana. Sio tufike kule mtakuleta vurumai. Sema Sheikh, tafadhali, naenda mbele, nabii ananipa, nateremshia. Ukinywa maji kwa hicho kisima hautopatagwa na kiu milele na milele. Tujikaze dada zangu, tujikaze, dunia inapita. Acha kusikitika juu ya dunia, unakuwa na mastress mpaka nini mapresha manini. Acha pressure ije kwa matokeo na makadara. Usitafuti wewe juu ya dunia unasumbuka na mawazo. Mtaishi aje mimi sina mme? Utaishi ndo nini? Mtaishi aje mimi sina mke? Utaishi. Mtaishi aje mimi sina kazi? Wewe jiulize, mimi nitaishije bila kuwa na nani? Stress zako simamia hapo. Pambana usiku na mchana hapo. Usisumbuliwe na ile ya dunia, vinapita. Kwa hicho kisima nabii atatungoja. Akija tutakuja tuko wengi. Mtume anaambiwa katika na malaika, hawa ndio umma wako. Akaulizwa Mtume, ya Rasulullah, maswahaba, utatujuaga aje siku ya Kiyama? Mtume akasema mtawajua kwa alama ya sijida na udhu. Matari kuswala, mnasemaje? Matari kuswala hawatojulikana. Anajiingiza ndio toka wewe nenda huko. Naenda wapi? Sijida na alama ya udhu, mwangaza, nuru ya hali ya juu. Na watu wa pili na wenyewe wanasali hawasali? Wanatawadha watawadha. Ni maana hizo alama mbili watakuwa nazo. Lakini wanataka kumfikia mtume kwa hicho kisima. Malaika wanakuja wanatugawa. Mwoneni mkono wa kulia, na wewe Mkono wa kushoto, mkono wa kushoto unaenda wapi hapo? Mtume atasimama anamwambia malaika, acha acha, hawa ni umma wangu, hawa ni umma wangu, waone alama ya sijida, waone alama ya udhu. Malaika anamwambia we haujui walioyazua baada yako, haujui walikuwa ni ho he ho he. Mmetoa wapi? Mtaugua TB, mtaugua tuberculosis, mtaugua kifua. Hakuna ibada ya kukohoa kohoa. Shehe wao mmoja Tanzania akamwambia ile hoa hoa, sijui ni mafuuli, sijui ni nini pale, ni kumtaja Allah. Wewe bwana, acha ujinga. Hoa hoa ni kumtaja Allah. Matatizo. Sasa hauwezi ukamwabudu Allah kwa kile anachokiridhia na kukipenda isipokuwa kimefundishwa na wanani? Na mitume. Na sisi katika umma wetu lazima kifundishwe na Nabii Muhammad. Ambacho kikufundishwa na nabii achana nacho, achana nacho. Liannahum, kwa kuwa hao manabii, humu alladhina bayanu lana ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kuwa hao manabii ndio wameletwa watubainishie, watuwekee wazi ni yapi anayoyapenda Allah na yapi anayoyaridhia. Mitume ndio atuambia fanyeni hichi safi, hiki safi, hiki acha. Sio wewe ndio na wewe ikae na wewe utunge cha kwako. Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Matatizo. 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 Watu wamekalia kusoma maulidi. Jana ilikuwa Alhamisi. Hakusikia misikiti kwa masauti. Jamani, hayo mtume hakuyafanya. Hatuwezi kufanya mambo ya yenye Allah anapenda na kumridhisha isipokuwa amefunzwa na wanani. Sasa muulize hapa, anakwambia hey, Allah amesema. Ana kuna mtizama maskini. Wewe unatoka kwa nani zaidi ya mtume? Tuache jamani, tuache. Hatuwezi. Ama nabii amekuja kutubainishia yenye Allah anayapenda na kuyaridhia, na haitoshi, wama yuqarribuna ilayhi azza wa jalla, na ndio anakuja kutufundisha mambo ambayo yatatufanya sisi tuwe karibu ya nani? Ya Allah. Mitume jamani, ndio anakuja kutufundisha. Fabidhalika kana min hikmati llahi, na ndiyo ilikuwa katika hikma ya Allah, an arsala ila alkhalqi rusulan, ndiyo maana Allah akawatumia viumbe mitume mubashirina wa mundhirina, waje kuwapa habari njema watakaoyatenda mazuri. Hii tulisema habari mubashirina, ndio panakuja wana bushra, panakuja ndani yake neno al-bushra, tulitoa katika hii bonne nouvelle, habari njema, na wamundhirin, na wenye kuwatahadharisha watu. Wadalilu qauluhu ta'ala, ushahidi kauli ya Allah anasema katika sura gani? Katika suratu Al-Muzammil, suratu Al-Muzammil aya 15 na 16. Msikilize Allah anasema, ndio aya tuipitia hapa. Inna arsalna ilaikum rasula, hakika sisi. Unasikia mwenye kutakiwa kujisema mimi ni Allah. Wewe binadamu unajipiga mkifua maskini na kusema leo asubuhi kwa chooni. Mimi binadamu anashangaza. Anajiinua, anajivuna. Aye, nenda chooni na sahani. Upakulie maile sahani afu ulete kumeza tuone. Kuna wengine anawaza kwamba matajiri wakienda chooni wanatoaga dhahabu kule. Ni vile vile tunatoa. Hakuna mataleta kwenye meza watu wale, hakuna. Kanyaro ya nini? Kiburi cha nini? Jitulize, nenda taratibu. Hakika sisi tulimtuma mtume shahidan alaikum, aje kuwa shahidi juu lenu, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyomtumia Firauni mtume. Mtume gani huyo? Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Faaswa Firaunu rasula, Firaun akawa amemuasi huyo mtume. Fa akhadhnahu akhadhan wabila, tukamchukua mchukuo wa kuangamiza. Allah imwangamiza. Aliwatangazia watu siku moja, anafanya kiburi, anawaambia mnaona hii mito yote inapita chini ya miguu yangu, wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, Eti hii mito yote inapita chini, mimi ndo naiteremsha mimi. Hey, maji yanapita chini ya miguu yako. Allah akasema ngoja na mimi kuna siku nitayapitisha juu yako. Kaingia baharini, maji akamzamisha, akanywa vibaba na akafia maji. Kwa ubaya wa madhambi aliyokuwa nayo, wallahi na samaki hazikulaga mzoga wake. Na samaki hazikuli najisi. Najisi. Na samaki hazikula mzoga. Na maji ya kumuozesha. Allah alimweka wewe ni mawaidha kwa watakao kuja baadaye. Kama ikauka kwa Misri, kama ni kenyewe, kama sio kenyewe, Allahu a'lam. Kamekauka. Wanaitaka hela kuingia tuende katizama kwa jamaa, ameona katizama. Ndio kwa anasema ana rabbukumul a'la. Anamwambia Musa na wafuasi, mimi ndo Mola wenu aliyekuwa juu. Wewe Firauni, unaugua majipu, unaugua mafua, unatoka makamasi, majipu, unatoka usaa, unaenda chooni haja kubwa haja ndogo, tunajiweka juu ya Allah. Allah akasema wewe mmoja nitakufanya wewe ni alama na mawaidha kwa watakao kuja baada yako. Naam. Kwa hivyo yote haya yanaonyesha kwamba palikuwa ulazima wa kutuma mitume, bal arsala ilaina rasula. Lakini likaja neno la mbele yake, faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii huyo mtume ataingia wapi? Watu leo wanadharau sunna kwa kuwa ni sunna, na sisi tunatakiwa tuzipende sunna kwa kuwa ni sunna. Lakini umesikia hilo neno jamani? Watu leo wanadharau sunna eti juu ni nini? Sunna. She si sunna. Wewe umeacha juu ni sunna. Kumbe na sisi tutaifanya kwa kuwa ni nini? Ni sunna. Usiache, hujui sasa kunusuru. Amkusikia ulizo la dada yetu. Maji tu kuipa mbwa ilikuwa ni sababu. Sasa sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza katika mafundisho ya mtu, kina mama wote, sio wote, lakini hapana mwe, nasema wengine wenye wako huko juu. Ukitizama nguo zao hazifuniki jicho la mguu. Hapana mwe, niko nasema wengine. Mwe alhamdulillah mnajitahidi. Wamama wengi wenyewe ndio wanavaa suna ya wanaume. Na wanaume ndio wanavaa majilbabe. Visuruali mpaka wanavikanyaga huko chini. Vinawapa shida kwa kufua eti. Unachana huko chini suruali ni nani ukanyaga sana? Shida jamani. Lakini mume wako wa suna iko hapa, hakuna tatizo bwana. Unapitisha tu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akatwambia, kasikiliza hii aya katika suratu Ali Imran aya ya 132 mpaka 133, sa 32 sa 33 Ali Imran anatuonyesha ushahidi. Wa atiu Allaha warasula la'allakum turhamuna, ya Rabbi, kwamba mtiini Allah na mumtii mtume ili mpate kurehemewa. Yani ili sisi tupate huruma wa Allah lazima tumtii Allah na tumtii na nani? Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah kaendelea anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na harakieni katika mambo atakufanyeni muupate msamaha wa Mola wenu, Mola mlezi wa jannatin, na muipate hiyo pepo, arduha, upana wake, as-samawati wal ardu, ni sawa na baina ya mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqina, wameandaliwa wacha Mungu wenye kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Sikiliza, hizo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba ni lazima tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kwa sisi wanaume tunataka tufanane na mtume nje na ndani, nje na ndani. Na wewe mtazame mume wako anafanana, mtizame mume wako anafanana na mtume nje na ndani. Au ni yule mtu kila siku asubuhi akiamka, anaamka na mpanga.
Kila siku asubuhi akiamka anaamka na mpanga. Naona? Anaamka na mpanga ndevu zote. Kakidevu anakapaka hata na poda. Astaghfirullah. Tizama mwanao wa kiume yukoje? Tunafanana, tunatakiwa tufanane na mtume nje. Alivaa aje na sisi tuvae kama alivyovaa mtume. Yaani hata mseme mpindukie, mvimbe mvimbukane, hatubadiliki. Ummu Salamata radhiyallahu anha anatuambia kivazi alichokuwa kikipenda mtume alkhamis ni kanzu. Akaja mtu mmoja akasema khamisu kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni shati. Anajua Kiarabu sana kumshinda hata mtume. Eti khamisu ni Kiarabu, kwa Kiswahili ni shati. Tukamletea hadithi ya mtume, swahaba anakuja, babake amefishwa. Na baba yake alikuwa anatambulika kwa sifa ya unafiki. Yule kijana kwa huruma wa baba yake akaja akamwambia Rasulullah, nilikuwa naomba kamisi yako ndio iwe sanda ya baba yangu. Geuza sana wewe Kiswahili. Nilikuwa naomba shati yako ndio iwe sanda. Inaingia mwakili hiyo? Haingii. Haingii. Kwa hivyo kivazi hatusemi sijaingia ni faradhi, ni sunna, ni nini, lakini chenye mtume alipenda na sisi tufanyaje? Tukakipenda. Ndio mwe sasa Allah ndiye alikuchagulieni. Na kaka na watu na nasema wakwenye wasikilia wivu. Allah akuchagulia nguo uiache. Yudelina alaihinna min jalabibihinna. Jalabib ni pluriel, ni wingi wa neno jilbab. Wallahi la kuchagua kwa jina. Hapo tena va seko. Seko na nini pa? Dira. Dira dunia. Na nini? Bazin riche. Na se teke teke. Anakwenda teke teke. Ah, makubwa hayo sasa hivi. Teke teke. Mmepangiwa majina kutoka TZ. Alafu unaacha jina kutoka mbinguni. Wallahi. Eti nini kinachowasumbua? Modeli tu ndio kinawasumbua. Maana hata ukishonesha kanzu ya aje au haitaonekanaga. Juu jamani, mweye mmeandaliwa mpendeze kwa ajili ya wakina ambaye kwamba mnatakiwa mpendeze kwa ajili ya waume zenu, sio upendeze. Kina mama wengi maskini hapendezaki mbele ya mume wake. Ukimwona amependeza anataka kutoka huyo mbele ya mume wake, kisaluna avu ndio wale anatoka mafiga, yuko na masizi, yu ananuka myoshe, tunakuta kumpa ya mume wako. Ndio naona mume anakupa ya mbele, anatoka kwa pembeni. Acheni jamani. Kivazi mmechaguliwa na nani? Allah. Chukua uamuzi leo aliyosema inshallah. Semeni inshallah. Yaani tunatakiwa hapa kwa hichi kikao. Yaani akija mtu mgeni au anasikia haya, anaona mote mmetuta. Kama ni rouge rouge rouge, kama ni noire noire noire, kama ni chocolat chocolat, yaani unaanzia juu mpaka chini. Alafu tukishaweza hatua ya kwanza ya jilbab, tunaingia hatua ya pili ya nini? Niqab. Inakuwa kikao mwanzo mwisho. Hiyo siku ya Arabi. Sitafanya kafete. Inshallah wallahi. Semeni inshallah dada zangu. Mnajua hii dunia inahitaji watu wa kupigiwa mfano mzuri. Ndio chile dunia inakosa. Leo kuna watu wamejiita eti ni wa nani? Wanaoitagaje? Wasanii eti ni vyoo vya nani? Vyoo vya jamii. Nimesahau nani? Nimesahau Kiswahili. Wasanii eti ni vyoo vya jamii. Eti wasanii ni vioo, ni vioo vya, nilikuwa nimesahau.
Sasa watu wanasema wasanii, ananyoa nywele zingine anaacha hapa, na vijana wenye mjini wanafuata. Anachoma nywele hapa, zingine anaacha hapa kuchoma, na wakina mama wenyewe wote wamechoma. Mtu gani unahangaika? Uko na Nabii Muhammadun, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mfuate Mtume, tizama wake zako waliishije, pendeza walivyopendeza. Wallahi hata uvae aje hauwezi ukapendeza kushinda mwanapendeza kama alivyotaka Allah. Naam, mwenye kupendeza yule anapendeza mbele ya macho ya nani? Ya Allah kabisa. Ndio maana unaona leo vijana wamevaa nguo zote mpaka peshindikana, mwisho leo anabaka anavaa suruali, anavaa na mkaba, kile mkaba ukamati, kisuruali kinateremka huku hivi, unaanza amejiharia, anabaka anatembea anatembea, anaweza ni mbebe, yaani wamekosa namna ya kufanya. Rejea kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama jamani, jipambeni kwa kivazi kimechaguliwa na nani? Allah. Kinaitwaje? Jilbab. Kuna watu wanadai kikubwa tu ni kujistiri tu. Ni nguo ya mwanamama wa Kiislamu ina masharti. Ina masharti. Miongoni mwa masharti, isiwi hiyo nguo kwako ni pambo. Alla yakuna zina. Nguo yako isiwi ni pambo. Sasa wewe iseme nguo yako ni pambo sio pambo? Bali insanu ala kila mmoja hapana. Wewe sema nguo yako ni pambo. Leo shetani ameleta mpaka leo ni kuvaa jilbabi. Inakuwa na jilbabi na sijui kuna na nguo yako isiwi pambo. Sasa jamani, mijitandio ni nini? Sema pambo. Rangi rangi. Acheni. Acheni jamani. Acheni. Ina mama roho itakubali, inahangaika. Eti anataka aonekane. Na kitu kinakuona kina mama ile kama ndo stati. Kila akipata nguo mpya anapost. Mvuta bangi. Lazima usiku tena mjini. Mvuta bangi anaiwekaga hapa hivi. Des esclaves, watu wanaishi maisha ya utumwa. Fungueni hiyo minyororo, fungua hiyo minyororo. Rejea kwa Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo aya nyingine inatulazimisha sisi kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Katika Suratu Nisa'i aya 13 Allah anasemaje? Msikilize, Allah anasema waman yuti llaha wa rasula, atakayemtii Allah na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah atamuingiza katika mabustani yenye kupita chini yake mito, khalidina fiha, humo wataishi ndani yake milele. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndo kufaulu kuliokuwa kukubwa. Sharti mambo mawili, kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukienda kinyume na hapo, umekwenda na maji, umekwenda na maji. Aya mwisho ambayo tutamalizia, kauli ya Allah anasemaje katika kitabu chake kitukufu? Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha llaha wa yattaqi, atakayemtii Allah na mtume wake na akamcha Allah na akamwogopa Allah na akamcha Allah, faulaika, hao humul faizuna, ndio atakaokuwa wamefaulu, ndio atakaofuzu. Surati Nur aya ya 52. Ikaja katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna. Fateni vizuri maneno wallahi, kwamba umma wangu wote wataingia peponi. Mambo mengi ya kheri Allah ametuwekea hapo mbele yetu. Kutembea zako tunatembea zako chini unaandikisha nini? Thawabu. Ukiona ka uchafu na katoa unaandikisha nini? Thawabu. Kukutana ndugu yako Muislamu ukamtazama kwa tabasamu, Unatabasamu, sura ya kufurahi, unaandikisha nini? Sasa jamani, taingiaje motoni? Hata umefanya madhambi yaje, ukimwelekea Allah kwa moyo mkunjufu, Allah anafanyaje? Anakusamehe. Ndiyo Mtume akasema umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Isipokuwa atakayekataa. Maswahaba wakashtuka, faqil, ikasemekana wa man ya aba ya Rasulallah, nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Qala, Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi mtume ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi dakhala an-nar, ataingia ndani ya moto. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo hii ni katika yale masala matatu anatakiwa Muislamu ayajue. La kwanza tumeanza kwamba Allah ndiye aliyetuumba. Kwa hilo la kwanza anatupa riziki. Kwa hilo la kwanza hakutuacha bila malengo. Kwa hilo la kwanza atakaye akatutumia mtume. Kwa hilo la kwanza atakayemtii mtume ataingia peponi na atakayemwasi ataingia ndani ya moto. Wiki kesho Allah akitufikisha tutaenda masala ya pili, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun. Na hapa ndio sasa tuko tunaanza kuingia ndani ya kisomo, na kuombeni wiki kesho asishindi mtu. Semeni inshallah. Inshallah. Darasa la wiki kesho na uoga. Na uoga. Na mimi nitafika hapa na muomba Allah niweze saa 2 juu ya alama. Ndio nimeshaingia. Leo nimefika mapema lakini nikaona ndani kidogo ndio hivyo tena. Nikawa nimeingia kwanza kwenye idara. Naongojeni. Na unasikia mwalimu anangoja wanani? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.